Asante sana, tafadhali kaeni chini, mketi tafadhali. Wazee wetu wa Talai, wazee wetu wa jamii ya Wakalenjin, familia ya Koitalel Arap Samoei, viongozi wetu wakiongozwa na gavana, wabunge, waziri wetu mteule, wageni wote waliofika hapa, mashujaa wetu na watoto wa mashujaa, Chamge, Yomne, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana marafiki zetu na watu wetu wa Nandi Hills constituency na county yetu ya Nandi. Kabla niseme machache yetu ya hapa nyumbani, wacha niseme kimombo kidogo, kwa sababu hii watu ya magazeti na hiyo wazungu mnalalamika juu yake, ndio waweze kusikia. Si iko namna hiyo? Your Excellency the Governor of Nandi County, Honorable Stephen Sang, Cabinet Secretary nominee, Honorable Members of Parliament, our traditional leaders and elders, our patriots, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me to start by thanking you all, the people of Nandi County, for the warm welcome that you have granted us here today and the preparations of this occasion. I wish to convey warm greetings from His Excellency President William Ruto. We all know the blessings you gave him here. The Talai clan took the lead in politics, and truly it has come home. This is a great doing of Almighty God. We meet here to celebrate a great man who lived and believed in freedom and in the future of the Nandi people, the greater Kalenjin nation, and the people of Kenya. This great man, Koitalel Arap Samoei, will be remembered by generations to come, and many will emulate him alongside other freedom fighters of our history and our republic. I note with appreciation that this day comes as Kenya is to mark Mashujaa Day tomorrow, as envisaged in our constitution, which we take great courage to protect and to live in its ideals as the government of Kenya Kwanza and the people of the Republic of Kenya. The Koitalel Samoei story, the renowned Nandi hero, remains great in the history of the Kalenjin nation, especially the Nandi sub-tribe. After the gruesome murder of Samoei in 1905, the British colonialists chopped off his head and fingers and took his leadership regalia, which included a headgear, a spear, a sword, and a pair of leather sandals, to their British Museum until 2010, and which were brought back to Kenya, are currently stored in the museum in Nandi Hills. We are glad that these relics of our son are here at home. We continue to honor him all the time. I'm happy to note that he remains immortalized through this museum that forms a great cultural heritage, not only for the community here, but the world at large. As the Kenya Kwanza government, we shall continue supporting this endeavor for generations to come to learn our history and our heritage. This painful part of our history must inspire us to protect our nation, our heritage that we have received from our forefathers. We have the moral duty and obligation to hand to the next generation a greater nation than we received. This will be a nation of free people, an economically empowered nation, and a nation of great heroes and heroines. As a government, we are keen to move away from this culture of inflicting pain and suffering on innocent citizens whom you differ with. Perhaps this bad culture was inherited from the colonialists. Governments exist to serve the people and not to cause pain and suffering. We must take a big leap from this culture. And as you have witnessed in the past few weeks, the steps that the president is taking spells a sure and sustained departure from this culture. To the people of Nandi County, I call upon you to take advantage of the great benefits you reap not only from the name of Koitalel, but the rich county you have in terms of agriculture, tourism, education, cultural heritage, peace, Great infrastructure to better your lives. Let this inspire on this generation to build a resilient nation, a culture of hard work, a culture of peace and development. Take, for instance, the Koitalel Arap Samoei University College here in Nandi County. This is another great institution established to honor this great son of this land. Although this is an institution to serve the whole world, the people of this county must look at the greater picture to ensure you take your children to school and secure their future. This will be one of the ways to build a resilient future generation and to honor Koitalel. Aside, I challenge the University College to do more research and document the history of our great men and women in Kenya, starting with Koitalel Arap Samoei, General Baimungi, General Mwariama, Mekatilili wa Menza, Field Marshal Dedan Kimathi, Chief Kivoi wa Mwendwa, and all other unsung heroes and heroines of our pre-independence and post-independence Kenya. Ladies and gentlemen, we cannot celebrate this day with the mention of another great revolution of our freed as a nation. We remain greatly indebted to the Mau Mau revolt against the colonial rule from 1952 to 1960. It is an epitome of our history and the great heritage of our nation. Our fathers and our mothers watered this tree of freedom with blood. As a people, we will not forget the incarceration, the expulsion from their homes, the scorched earth policy, the Kipande rules, extortions, the brutal murders, the harsh colonial rules and systems our people went through. We recognize that our fathers stood firm, inspired by unity of purpose, fought with crude weapons. They got maimed, they got tortured, jailed, they got mocked for our sake. This was for our sake. Thousands of our people got brutally murdered. This is history. We cannot, however, ignore this fact. We must stand tall as a nation to honor our heroes and heroines. It is our duty and obligation as a people to honor these heroes by an enhanced social protection program to ensure those alive with us reap the benefits of the freedom they fought for. Ladies and gentlemen, moreover, our meeting today should not be taken as an ordinary meeting. We must remember as a people what freedom entails. Our forefathers fought for freedom in their days. Our independent Kenya fighters fought for an independent Kenya. Our multi-party heroes fought for a multi-party democracy. We who are here today fought for economic freedom in the just concluded general elections. And I'm glad that we have a freedom we fought for to liberate our people economically from the bottom of our economic pyramid. As the Kenya Kwanza government, our agenda to liberate our people, to have free nation, a nation of people free from poverty, free from insecurity, free from disease, free from all forms of discrimination, and free from bad governance. We remain steadfast in our agenda, and we shall not be distracted from this agenda whatsoever. As we retool our economy, which we are all aware is in a mess, I call upon every Kenyan to focus on building Kenya by doing the best we can to make our tomorrow better. As we promised during the electioneering season, we will be a listening government and a government for the common man. In every hustle we engage, there is enough space for everyone to participate in making our country greater as our forefathers envisioned. As I conclude my remarks, I call upon all of us here today to remain focused once again to build this God-given beautiful nation of Kenya. Thank you, and may God bless you. May God bless the people of Nandi and the people of Kenya. Asanteni sana watu ya Nandi. Mimi nimefurahi sana kuja hapa kwa sababu ile kilio mko nayo ya huyu shujaa wetu Koitalel Arap Samoei na wale mashujaa waliuawa kwa njia ya kikatili na mkoloni. Mimi mwenyewe, wazazi wangu na sisi ambaye tulikuwa pale kwa Mau Mau tunaelewa uchungu wenu na yale mnayosikia na yale mliyopitia. Na kwa hivyo nilipoalikwa nikuje hapa nikiwa mtoto wa Mau Mau, hii ni heshima kubwa sana kwangu kuja kusherekea huyu shujaa wetu nikiwa mimi pia ni mtoto wa wale ambaye walipigania uhuru pale Mlima Kenya miaka iliyopita. Kwa hivyo nashukuru nyinyi sana kwa kunialika. Ningetaka niseme yale wazee wamesema. Hawa wazee wa Talai Wale wazee wa Kalenjin ni ukweli mtupu. Mashamba ilichukuliwa na wakoloni. Waleo watoto wa wale mashujaa waliouawa wakipita wanaona hayo mashamba, wanaiangalia tu wakipita. Pale kwetu Mlima Kenya, nyinyi hata muko na bahati, mashamba yenu iko na wazungu, yetu ilichukuliwa na wazungu weusi. Kwa hivyo vile mumelalamika hapa nimemsikiza, na yale mnasema ni muziki kwa masikio yangu, kwa sababu hiyo ndio mimi naamini ya kwamba wale ambaye walihangaishwa na wakoloni lazima siku moja watapata haki yao. Ile tu ningetaka niombe hawa wazee wa Talai, hii familia ya Koitalel, wale wazee wa Kalenjin, mtakuja, gavana atamlete, tukuwe na mazungumzo ndani ya nyumba, kwa sababu hatutaki tuanike maneno yetu mbele ya watu ya magazeti. Watamwambia wazungu vile tutapanga, alafu wataenda mbele yetu. Si iko namna hiyo? Hiyo maneno si ya kuongea hapa mbele ya watu. Wataambia wale, na yale ambayo tunataka kupanga itajulikana, si ndio? Unajua kikwetu kuna msemo nasema, ukitaka kuchinja ng'ombe hapana onesha kisu, si itapotea. Kwa hivyo mtulie wazee, nitapanga, mtakuja pale tuongee, tukue na kikao tuongee kabisa, mkuja na rekodi zenu, tufuatilie hayo maneno, alafu tupange tutaanzia wapi na itafika wapi. Si mungetaka tuachie hapo hiyo? Sitaki tumwage maneno yetu mbele ya hawa, kwa sababu hawa tukiwaambia saa hii itakuwa imefika Uingereza ikifika jioni, na hao watu watakuwa mbele yetu. Ya pili, ningetaka nichukue nafasi hii nilete salamu ya kiongozi wetu, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto. Mumepokea? Kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe nataka kutoa shukurani isiyo na kifani, nikiwa na furaha tele moyoni mwangu kwa watu ya Nandi Hills, kwa watu ya Nandi. Asanteni kwa maombi yenu, asanteni sana. Watu wa Nandi pia ningetaka kuchukua nafasi hii kusema asanti na kushukuru nyinyi vile mlijitokeza mkatupigia kura 100 kwa 100 tukaunda serikali ya Kenya. Asanteni sana. Mimi mwenyewe kama Rigathi Gachagua nataka kutoa shukurani kwa watu ya Nandi Hills. Saa ile niliona karibu mpotee, mumepewa maneno ya uongo, nikaenda pale Kass FM nikaongelesha nyinyi na mkanisikiza, mkachagua huyu kijana anaitwa Kitur. Asanteni sana watu ya Nandi Hills. Na yale nilikuwa nasema imefanyika leo. Nilikuwa nimemwambia mkichagua mtu ambaye si ya rangi yetu, ambaye dini yake haijulikani, ambaye hajulikani ni wanani, hamutakuwa na mtu ya kutuleta hapa. Tangu mchague huyu Kitur na huyu Governor Sang ndio ameweza kunileta hapa leo, nimefika hapa Nandi Hills. Ningetaka pia vile nilisema kwa Kass FM, tulitaka tutengeneze serikali ambaye watu ya Nandi Hills watakuwa kwa meza tukigawa maneno ya Kenya. Ningetaka kuhakikishia nyinyi, huyu kijana Mheshimiwa Kitur, tukipanga maneno ya barabara, tukipanga mambo ya maji, tukipanga mambo ya stima, tukipanga maneno ya bei ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, huyu Mheshimiwa Kitur atakuwa pale kwa meza na mimi na William Samoei Ruto tukiongea mambo ya Nandi Hills. Kama mungefanya makosa mulete mtu ambaye hatakuwa kwa hiyo meza, mungezimia kama ile mzee ya kuzimia. Lakini nyinyi ni watu werevu, natolea nyinyi kofia. Na huyu Mheshimiwa Kitur, vile nimesikia akiongea hapa, akifanya kazi namna hiyo, ni kijana ambaye ako na maono na ataenda mbele. Wewe mheshimiwa, ningetaka nikuambie, ako wapi wewe mheshimiwa? Mimi nilikutetea kwa watu ya Nandi Hills. Wewe uwafanyie kazi, usiniangushe. Usiende kukaa Nairobi, ukuje hapa mashinani. Nilikutetea kwa hawa waangwana wakanisikiza, na wewe ukuwe kiongozi wa kusikiza wananchi ya kawaida. Basari upeane kwa kila mtu na upeane kwa haki.
Mambo ya kujenga shule, tutakuonesha ujenge shule, uweke mpaka tiles, mtoto ya maskini na mtoto ya matajiri wasome pamoja na madarasa ambayo iko na tiles. Mungetaka tushike huyu kijana mkono, tumfundishe kazi. Na mimi nimemsikia akiongea hapa, nimeona ako na maono. Kaa chini na tutakuongelesha, na wewe hatutawachilia upotee, kwa sababu ukipotea hao wataniuliza swali na mimi sitaki kujibu swali. Please sit down. Ningetaka pia kutoa shukurani kwa kukubali ombi langu na rais wetu William Ruto kumpatia nafasi huyu gavana Arap Sang aendelee tamu ya pili. Asanteni sana. Ningetaka pia kutoa shukurani kwa yule seneta wetu Cherargei ambaye anatutetea kwa TV kila asubuhi. Asanteni sana. Pia wale wote mmechagua women rep na ma MCAs kwa chama cha UDA, tumeshukuru sana. Na kazi sasa tumeanza, kazi ni mingi lakini tutang'ang'ana. Simulisikia nikisema pale Kasarani, tuliingia pale tukakuta store, kufungua mlango hakuna chochote, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. William Ruto rais wetu na mimi tumeanza kama vile boma kijana anaanza, hata hana pahali ya kukaa, hana bibi, hana sahani, hana chochote. Tumeanza kuunda hii Kenya mpya, na kwa hivyo tunaomba nafasi, mtupatie nafasi kidogo, tupanga pange, lakini mbele iko sawa. Tutaanza kurudisha uchumi, tunaanza kupanga maneno na itakuwa sawa sawa. Mambo ya barabara nimesikia, mambo ya kila kitu tumesikia. Hawa mawaziri wetu, huyu kiongozi wetu Kipchumba Murkomen alikuwa pale leo kuulizwa maswali na tumesikia vile amejibu, amepita. Simulisikia vile alijibu? Walijaribu kumtega, wakiweka mtego wanaruka. Sasa hawa mtupatie nafasi waapishwe, wakishakula kiapo tuanze kufanya kazi, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kila kitu. Kwa hivyo tunaomba tu uvumilivu, siku chache peke yake, hao mawaziri wetu waingie kwa ofisi, tuanze kuifanyia kazi. Mambo ya Koitalel University iko na matatizo, na pia mtupatie nafasi waziri wetu wa elimu aingie kwa ofisi, ndio tupeleke hiyo maneno hapo, tujadiliane, tujue vile tutatatua mambo mengi ambayo tunataka kufanya. Tutaanza vizuri kabisa kama hao mawaziri wetu ambaye tumeteua watakuwa wamekula kiapo na wameingia kwa ofisi. Saa hii wale wako kwa ofisi ni William Ruto president wetu na mimi ambaye tungali tunafanya na wale watu ya zamani, na unajua hao watu hawaamini mambo ya bottom up. Sasa iko shida kidogo, lakini tutatatua. So mtupatie muda kidogo tu, alafu mambo yetu yote itakuwa sawa sawa. Mimi ningetaka kumalizia nikisema watu wetu wa Nandi County, William Ruto rais wetu amepea nyinyi heshima kubwa alipoteua baraza la mawaziri. Mukasikia kama hakuna mtu kutoka kaunti hii ametajwa, mkakuwa na wasiwasi. Hamkuwa mnajua alikuwa amepangia nyinyi nini. Hii kiti ya Chief of Staff na Head of Public Service ndio imebeba kila kitu. Kiti ambaye imepatiwa Felix Koskei ambaye ni mchapakazi ni kiti kubwa na kiti ya maana, na kwa hivyo mumeangaliwa vizuri, na bado mambo iko mingi njiani. Hiyo tu ni ya kushikilia kidogo. Kuna wale ambaye tuliwauliza ambaye wawachane na kupigana na kwenda independent, alafu tutawaangalia. Huyu Lelezi ni mtoto yenu, si alikuwa na uniform na mimi, mambo yake iko mzuri, msikuwe na wasiwasi. Mambo yake tumepanga, atapata nafasi. Na huyu dada wetu anataka pale Yala pia tutamsaidia. Wale ambaye hawakutoroka kwenda Azimio na kwenda independent tutawaangalia. Wale walienda Azimio sasa hao watasaidika kweli? Ama unataka tuangalie mambo yao? Tuachane nao kwanza, tutaangalia hao baadaye. Wacha kwanza tuangalie wale wetu, alafu baadaye zile nafasi tabaki tusaidie hii watu ya Azimio. Mbona wasikuje kutatiza serikali yetu vile walifanya wakati ya handshake? Kwa hivyo watu ya Nandi County, Rais wetu William Ruto amepanga maneno mzuri, na hatutaki kusema maneno mingi hapa. Mipango iko kabambe ya maendeleo ya kaunti hii. Barabara zote ambaye zilikuwa zimesimamishwa kwa sababu ya siasa mbaya, zote tutamaliza. Project zile za maji, za damu za kusaidia, tutaendelea nazo. Mambo ya mashule tutaendelea. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba mtaona maendeleo mpaka mtafurahia na mtajivunia hii serikali ya William Ruto, kwa sababu hii serikali ni yenu. Nyinyi ndio mlitusaidia. Bila nyinyi tulikuwa na matatizo mingi, tulikuwa na shida mingi. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunataka kumwahidi ya kwamba tutamfanyia nyinyi kazi. Nyinyi watu ya Nandi County, mimi nafurahi kufika hapa. Nyinyi na sisi ni watu moja. Nyinyi watu ya Nandi, Koitalel Arap Samoei, pale kwetu Dedan Kimathi. Sisi watu ya Nandi na watu ya Nyeri si watu ya kuuziwa uoga. Hata tukiuziwa hatuwezi nunua. Ama nyinyi mnaweza nunua? Walijaribu kutisha mimi pale, ati watanifunga, ati wataniua, ati wataninyang'anya mali, ati niwachane na William Ruto. Nikamwambia mimi ni mtoto ya Mau Mau, mtafute mtu mwingine ya kutisha, hapana mimi. Mimi nimekaa pale nikaongea na watu ya Mlima Kenya, wakaleta dada wetu pale akawaongelesha watu, wakasikiza, wakasema sisi ni watu ya Mau Mau, tutasikiza mtoto ya Mau Mau, pahali anatuambia twende, hapo ndio tutaelekea. Na sisi pale kwa Mlima Kenya tumesimama na William Ruto. Hatujasimama na yeye kwa sababu alisaidia Uhuru Kenyatta, hapana. Hatujasimama na William Ruto kwa sababu ya ile udanganyifu ati ya 10-10, hapana. Tumesimama na William Ruto kwa sababu tumekaa na yeye, tumemsoma, tumemwelewa, ni mcha Mungu, ni mchapakazi na ako na maono ya kubadilisha maisha ya watu wa Kenya. Ndio tumesimama na William Ruto. Na tulikuwa na nafasi ya kufuata Uhuru Kenyatta, tufuate ile mzee ya kuzimia, tuzimie pamoja. Lakini tukamwangalia William Ruto, tukamsikiza, tukamwangalia, tukampima, tukamwekelea kwa kilo, tukapindua yeye kila pande, tukahakikisha ya kwamba kiongozi ambaye ako na maono, ako na mpango wa kubadilisha Kenya, abadilishe uchumi wa Kenya, aweke watu pesa kwa mfuko, ni William Samoei Ruto. Na ndio pale tukatoka asubuhi na mapema, saa 8 tulikuwa kwa laini, tukapiga kura yote kwa William Samoei Ruto. Kuna wale walikuwa wanataka kutuharibia jina, ati wa Kikuyu, ati hawezi pigia mtu mwingine kura. Si mlikuwa mmesikia hiyo fitina? Hiyo fitina nikapigana naye tukaimaliza. Sisi ni Wakristo, sisi ni watu ambaye ni wa ukweli, sisi ni waangwana, sisi ni watu ambaye tunaweka maagano, na tukaweka maagano yetu na nyinyi na William Ruto, na ndio tukamchagua kuwe rais wa Kenya. Na mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, muendelee kumwombea William Ruto. Amepata nchi iko na shida mingi, ambaye iko na ukora mingi, ambaye anataka usaidizi wa Mwenyezi Mungu, ampatie hekima, ampatie ujasiri, ampatie maono, aweze kuongoza nchi hii na kulete maendeleo katika taifa letu. Mtaendelea kumwombea? Na sisi tumetengeneza urafiki na nyinyi, tumetengeneza urafiki na nyinyi pia ni waangwana. Siku nimeuliza nyinyi mtoke, mama, wazee, vijana, mpige kura kwa William Ruto na mimi. Mulitoka asubuhi na mapema. Nyinyi ni waangwana, tunapenda nyinyi, tumeheshimu nyinyi na tutakaa na nyinyi miaka na milele. Na mimi pia nirudishe asanti kwa kunipatia kura nikapata kazi. Unajua nilikuwa mtu ya kuhangaika, ya kufungwa, si mnajua? Si nilikuwa kwa shida kabisa, nilikuwa kwa kona mbaya. Sasa nyinyi, mimi nikiwa hapa nasema asante pia. At least mlitoka mkanipatia kazi, angalau sasa napata mshahara, hata mimi nasukuma mambo yangu kidogo kidogo. So nyinyi watu ya Nandi County tunamheshimu. Na mimi nimemwambia mkae hivyo. Na nyinyi mkuwe watu ya kusimama na ukweli, na mkuwe watu ya kupigania haki, tukifuatilia uongozi wa Koitalel Arap Samoei ambaye ni shujaa katika kaunti hii, katika jamii ya Wakalenjin na katika taifa la Kenya. Na vile mumesema viongozi, ni kweli tunataka tuanze kufikiria huyu shujaa wetu atajulikana Kenya nzima namna gani. Pale Nairobi tuangalie barabara, nyumba, tuone ni gani inaweza kupewa jina ya huyu shujaa wetu, ndio jina yake iweze kukaa katika Jamhuri ya Kenya. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nimefurahi sana kuja hapa. Nyinyi na sisi watu ya Mau Mau damu yetu ni moja, inachemuka the same temperature, si ndio? Ama nyinyi watu ya kutishwa? Nyinyi si watu ya kutishwa. Hata mimi tuko hapo, hata sisi kama tungekuwa ni watu ya kutishwa na William Ruto, tungekuwa mbali, hatungefika. Tulijaribu kutishwa, kuuziwa uoga, oh system, oh sijui deep state, oh sijui machief, oh sijui nini. Tukakaa imara, tukasema William Ruto ni mtoto ya Nandi, huyu Rigathi Gachagua ni mtoto ya Mau Mau. Unatisha nani? Hawa si watu ya kutishwa, kwa sababu pahali wametoka watu ya huko hawezi uziwa uoga, na ndio tumefika hapa. Na rais wetu amefanya mabadiliko katika kikosi ya DCI. Pale kulikuwa kumewekwa kikosi ya kuua watu na kwenda kutupa hao katika mto wa Yala, na wengine kutupa katika msitu ya Aberdare wanakuliwa na fisi. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga maisha ya watu wakakuwa ni watu ya kuua watu. Lakini tungetaka kuondolea lawama maofisa yetu wote wa DCI, maofisa yetu wote wa polisi ni watu wazuri na hawana maneno na mtu yeyote. Shida ilikuwa ni ule kiongozi alikuwa pale anatoa maagizo na kutoa oda ya kuua watu. Huyo kiongozi ndio alikuwa na shida. Officers wetu ni watu wazuri na tutafanya mabadiliko na watapatiwa ile orders ambaye ni ya maana ya kulinda maisha, ya kufuata katiba, ya kufuata sheria. So we would like to tell our police officers, don't panic, there is no problem. You are good officers. The problem is that you are getting the wrong orders. In the Ruto Red administration, you get the right orders that are consistent with the Constitution, with the rule of law, so that you do the right thing in accordance with the Constitution and the laws of this republic. Tumekubaliana watu wetu wa Nandi? Mnataka tukuje tena? Nikifika Nairobi nimsalimie rais wetu, nimwambie afike hapa. Atafika kazi ikipungua kidogo. Kazi ni mingi. Anaamuka saa 11, analala saa 6 ya usiku kila siku, kwa sababu pale shida ni mingi, lakini anang'ang'ana na anaendelea vizuri, na tumeanza kupata matumaini. Sasa mambo ya fertilizer imetoka 7,000 3,500. Tunapanga bolea ya kutosha kwa sababu ya mvua ya mwezi wa 3, mwezi wa 4, na hiyo bolea tutakubaliana na governor tukimletea, na yeye atafute magari apelekee wakulima pahali wako kuliko kuwasumbua kwenda kwa NCPB. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tumefanya ndio muweze kupata nafasi ya kuboresha kilimo. Kesho nitaenda Nairobi kupokea fertilizer ya wakulima wa chai ya KTDA. Kesho hii saa 4 malori zaidi ya 100 ambaye itaelekea pande hii, na kila pahali iko chai ambaye ni ya bei ya chini, ndio wakulima wetu waweze kufanya kazi. Hao magavana wetu nitafanya mkutano na hawa na viongozi, tuongee mambo ya mashini, si ndio? Tuongee mambo ya mashini. Wewe gavana ya Kericho, hapana tangazia wazungu ile tunapanga, wewe namna gani? Sio ni mambo ya nyumba ndani. Wacha tutaongea mambo ya mashini. Tutaongea na tutajua vile la kufanya. Tutaongea mambo ya shida zile ziko area hii. Kwa hivyo munipatie nafasi nikae chini na hao viongozi, tupange maendeleo, tupange vile wakulima ya chai watapata haki yao, wale wakulima ya maziwa vile watapata haki yao, na ile maendeleo itapatikana katika area hii ya Nandi. Kwa hivyo kwa hayo mengi, nikifika kule nisalimie watoto ya Mau Mau, nisalimie watoto ya Mau Mau, nimwambie nyinyi mgali mnapigania haki yenu, mimi nitapigania haki yenu.